Wakulima wa mpunga katika bonde la Cheju wamelalamikia swala la upatikanaji wa pembejeo mbalimbali za kilimo kama vile kuchelewa kulimiwa kwa matrekta, na pindi wanapopata wamekuwa wakilimiwa bila ufanisi, uchache wa mbegu pamoja na mbolea, bila kusahau utendaji mbovu wa bibi pamoja na bwana shamba. Wakizungumza na KTV TZ Online tarehe 26 Februari 2020, wakulima hao wameiomba serikali kuwasaidia katika swala la pembejeo za kilimo, kwani kwa sasa wamekuwa wakipata tabu kutokana na uchache wa pembejeo hizo.
Kwa kweli ukulima kwa kupitia trekta hali ngumu, matrekta hatuyapati kwa wakati na vile vile utendaji wa kazi kama huo uchimbaji unakuwa si mzuri, konde hazichimbiki. Kuhusu uchimbaji, kwanza tunahisi madereva washachoka, na wanapotoka huko kituoni sana, wakifika huko kondeni wanawaachia wanafunzi wao wanatafuta pahali wanakaa kitako. Hilo ndo tatizo kubwa la kuhusu matrekta, hatuyapati kwa wakati. Halafu ndo kama hivyo saa unazokuja pia si nzuri mashambani. Hakuna faida yoyote inapatikana kwa ugatuzi. Bonde mpaka leo ndo kama hivyo mnavyoliona, halijafanywa lolote. Limechimbwa lakini kuburugwa bado halijaburugwa. Nasi hili mimi angalau nimebahatika kuchimbiwa, lakini mkitembea mbele huko hakuna lolote lilofanyika. Kwa hivyo huu ugatuzi kama utaendelea kwa suala la kilimo, serikali imetuweka pabaya sana.
Sababu zikawepo trekta na ukulima kidogo itakuwa rahisi, lakini trekta zinakuwa kidogo na hata zikawepo zinakuwa mara mbovu. Maana inaweza ikaingia trekta shamba hii, ikaingia shamba ya pili, basi ishaharibika. Maana shamba ile pale liondoka jana pale bovu. Na safari hii ilikuwepo trekta, lakini ndo safari hii kutokana na hali ya mvua na pia yale matrekta pia ndo yalipokushalihamishiwa yakaenda kaskazini huko tu, hapa hatuna. Sasa tunatumia matrekta kama JKU hapo ya nje humu ya binafsi.
Kwa mimi mgeni tu wa masuala haya kwa huku, lakini naona kidogo hali ngumu, sababu kama hivi hapa saizi ndio tunaweka changamoto, tunamwaga mbegu na tuna gonga gonga, si wenyewe, yani ndio tunachambua chambua matakataka haya tunaweka pembeni. Wale waliokuwa na pesa zao wameburuga, wamemwaga mwaga mbegu na wakavurugiwa moja kwa moja. Mimi naona kama sijua kukuja vurugwa kwa kiuhakika, sababu ukiangalia hali halisi hata hapa tunapomwaga mbegu na tunaanza tena moja kugonga gonga, tunaona kama manyasi haya mengi yameachwa. Basi yani changamoto tu ndo tunasema afadhali si wenyewe tusio kwa na haki au wanyonge, basi tutaenda kwa hivyo hivyo, tutapiga kwa jembe, tusiache hivi hivi, sababu wengi wameshindwa.
Tukishamaliza kulima, yani tunatakiana na dawa ya gugu. Dawa ya gugu na humu mna vifaa uongo. Vifaa uongo hivi ndio vinavyotuathiri sana kutia mikono yetu hii, vikatuumiza mikono, mara tunafanya wadudu wa mikono. Sasa kwake uburugiwe vizuri ili majani yote ya chini na juu yanakaa chini, ya chini yanakaa juu, unapatikana le dongo lenyewe la kuchekechea lile la kutia mbegu yako. Lakini sasa le jembe litakapokuwa le trekta litapokuwa na hitilafu, ina maana hayatutoa chini moja kwa moja yale majani mengine lazima atabakia kama hivi, tunalima wenyewe. Sasa huu ni usumbufu. Sasa kama pana uwezekano kuna jembe hasa la kwa madhubuti ya kukokoa ikatutayarishia vizuri ili tusisumbuke na miba miba hii ama vifaa uongo, inakuwa ni vizuri zaidi.
Kufuatia malalamiko ya wakulima hao, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati, Mohamed Salum Mohamed, ameelezea matatizo ya madereva wa matrekta kushindwa kufanya kazi ipasavyo, uchache wa pembejeo za kilimo na mengineyo, huku akisema kuwa kuna haja ya wananchi kubadilishwa fikra ya kuhusu halmashauri na kuona kama halmashauri ni pahala pa kutatulia matatizo yao.
Madereva na kwamba walikuwa wanakanyaga hawasikii. Hili swala kwa bahati mbaya au bahati nzuri sana tumekuwa tukikumbana nalo siku nyingi, nalo linatokana na wenyewe vile vile wakulima. Hata kama ukiambiwa dereva atakayetoka tuarifuni, tuambieni, nadhani inatokea madereva wanapita wakiwa wao hawapo, lakini nadhani kama ingekuwa wapo labda pengine wangekuwa wanatupa taarifa. Kwa hivyo hivi vingi vinategemeana, vinategemea ushiriki wao kama wakulima, kama wafugaji, kutupa taarifa ili sisi kama serikali tuweze kuzifanyia taarifa. Serikali yoyote Pahala popote, ili iweze kufanya kazi uzuri, ni lazima ipate ushirikiano na wale wananchi. Hili ndio linakosekana, na hili hatushangai kukosekana kwake. Kukosekana kwake huku kumekuja zaidi kutokana na moja kati ya changamoto ambazo kwetu sisi kama halmashauri ya wilaya Kati, changamoto kwetu ni sehemu ya kufanyia kazi, ni fursa. Kumejitokeza changamoto ambazo kwetu sisi hatuziti kama ni tatizo kukubalika. Imani za binadamu au wananchi walio wengi, ukitaja neno halmashauri halisaundi vizuri kwao. Sasa kuwabadilisha wanadamu kutoka katika imani yao ya kuiona halmashauri ni upuuzi mtupu na kuenda kuja kuona halmashauri ndio pakufikia na pakutatua matatizo. Hiyo ndio changamoto ambayo tunaipata, ambayo kwa hakika mimi nikuhakikishieni tu tunaiona sisi ni fursa, kwa sababu kadiri inavyopungua, maana tulivyoanza mwaka 2017 mfumo mzima huu wa ugatuzi na sasa tulivyo ni tofauti.
Kuhusu swala la mgogoro wa wakulima na wafugaji juu ya wafugaji kuingiza mifugo yao katika mashamba ya wakulima, mkurugenzi amesema kuwa kila mtu anatakiwa kuwa na uwajibikaji katika eneo lake, lakini serikali itaendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kumaliza changamoto hiyo, na kueleza kuwa kitendo cha wakulima kushindwa kutoa taarifa au ushirikiano pindi wanapoingiliwa na mifugo katika mashamba yao kinasababisha migogoro hii iweze kuendelea kwa muda mrefu.
Kumekuwa kuna mgogoro mkubwa na wa siku nyingi sana baina ya wakulima na wafugaji. Kwa bahati nzuri, kama kuna miaka huo mgogoro umeshughulikiwa, basi ni miaka hii tunakwenda nayo, kipindi hichi cha mwaka huu 2020 tumefika mpaka level mkuu wa wilaya kuwaita wakulima na wafugaji kuzungumza nao katika kutatua hili. Kwa hivyo tuanzie tu pale kwamba kila mtu anafanyika kuwa mwajibikaji wa maeneo yake. Kwa hivyo hili kwa upande wa serikali litaendelea kupiga kelele na kulitatua kwa namna ambavyo linaona linastahiki kutatulika, lakini na wananchi kama wananchi nao vile vile wanatakiwa wabadilike katika kuona namna gani wanaweza wakalifanyia kazi wao wenyewe. Watu wenye ulemavu wanasema nothing for us without us, hakuna chochote kwa ajili yetu bila sisi wenyewe. Kwa hivyo ili tufanikiwe swala hili, mimi nadhani na wao kama wakulima na wao kama wafugaji waondoshe zile grudges walizokuwa wamezidevelop. Kwa hivyo swala la kupitisha ng'ombe ni swala ambalo tuna maana ilifika kati mpaka tukaulizana, akipitisha mtu ng'ombe tuleteeni taarifa. Hakuna anaoleta taarifa. Serikali haikai muda wote huko.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.